Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imesema Wazanzibar 566,352 ndio wana sifa za kupiga kura kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Faruk Karim na taarifa zaidi.
Mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar Zek Thabit Darus Faina ametoa takwimu hizo katika mazungumzo yake na vyombo vya habari, huku akisema wilaya ya mjini ndio inaongoza kwa kuwa wapiga kura wengi 109,009, huku wilaya yenye wapiga kura wachache ni ya Micheweni kisiwani Pemba ambayo itakuwa inapiga kura 26,886.
Hadi sasa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imezalisha au imeprinti vitambulisho 566,352. Kati ya vitambulisho hivyo wanawake walikuwa 294,237 na wanaume walikuwa 272,100. Kama tunavyojua, Tume ya Uchaguzi imetoa vitambulisho hivyo miezi mitatu kabla ya uchaguzi wenyewe. Kwa maana kama kuna changamoto kama hizo tutaendelea kuzitatua, lakini kama ambavyo alivyosema mwenyekiti kwamba yeyote amehakiki na yeyote ambaye amejiandikisha na ana risiti na kila kitu atapatiwa kitambulisho chake kabla ya upigaji wa kura kufanyika.
Mtendaji huyo wa tume pia alitaja gharama za vitambulisho hivyo vilivyozalishwa na zoezi la uhakiki ambapo amesema zaidi ya shilingi bilioni 1 zimetumika, huku mwenyekiti wa tume hiyo Jaji Mkuu mstaafu wa Zanzibar Sheikh Hamid Mahmud amesema sheria ya upigaji kura mapema kwa watendaji ya tume iko kisheria na sio maamuzi ya tume.
Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kupitia zoezi hili la ugawaji wa kadi tulitumia jumla ya milioni 240 zoezi tu la ugawaji wa kadi ambazo tumelifanya. Tulizunguka Unguja na Pemba kwa ajili ya watendaji pamoja na vifaa ambavyo vinatumika katika kusafirishia na kupeleka katika maeneo husika.
Ya uchaguzi huwa inafanya kazi kwa mujibu wa sheria na sheria haitungwi na Tume ya Uchaguzi. Kwa hivyo walitunga sheria wametoa nafasi kwa hao, na tunafuata sheria.
Zanzibar na kisiwa na wakazi milioni 1,500,000 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 tume hiyo iliandikisha wapiga kura 503,860, ambapo Zanzibar ilazimika kupiga kura mara mbili baada ya tume hiyo kufuta matokeo ya mwanzo wa mwezi Oktoba na uchaguzi huo wa Zanzibar kufanyika tena marudio Machi 2016. Kutoka Pakistani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim, ITV.